Jambo moja ambalo Musa ameliongea ukaliweka sawa kidogo kwamba kuna baadhi ya wanasiasa wamekuwa wakiubeza mfumo katika namna moja ama nyingine. Yale waliyobeza ni wazi mmeyasikia, na ndio maana mmewaambia milango iko wazi. Pamoja na yale walioyabeza, tukiyapatia majibu hapa tutakuwa na amani kidogo, lakini yapo mengine ambayo ninyi mmekuwa mkiyasikia na hata baadhi ya wakulima ambao huenda kuna watu jua mpaka leo hawaweki hela benki afu wanaitukana benki kweli kweli, Pamoja na kwamba benki kuweka mfumo mzuri na wenye usalama. Hebu tupitishe hapo kwenye haya ambayo wamekuwa wakibeza na baadhi ambayo mmekuwa mkiasikia, myaweke sawa ili wapate elimu, ima wasiendelee ama waje sasa wapate taarifa vizuri. Karibu.
Mimi kwanza niseme nilipata nafasi ya kusikiliza
Mmoja kati ya wanasiasa.
moja kati ya hilo lililozungumzwa na wanasiasa. Nikasikitika sana na nikasema ndugu yangu itabidi nimtafute, nitafanya mimi jitihada ya kumtafuta kwa sababu Bwana Heche,
Bwana Heche. Maana uweke wazi kabisa.
kwamba nimueleweshe kwamba kuna jambo la kuzungumzia ambalo ukilielewa unaweza kufanya tathmini. Taarifa aliyokuwa anaizungumza ya kwamba mfumo ule ni wizi, wizi unatokea wapi? Kwa sababu mfumo kazi yake ni kuleta uwazi tu. Mkulima ambaye alikuwa hawezi kujua, walisema kwamba mkulima zamani kama ulivyosema wewe, akivuna anamuuzia Juma, anamuuzia Hamisi. Lakini tulikuwa tuna uhakika gani kwamba Hamisi na Juma wanampa reward stahiki ya jasho lake?
Stay.
Hakuna ambaye alikuwa anajua, si ndio? Kwa sababu Juma akishachukua akienda akauza, wewe hujajua. Akirudi mwakani atakwambia bwana, bei imekuwa chini, utafanyaje? Lakini tunasema mfumo unaleta uwazi. Wewe umevuna, mimi nimenunua kwako, nimeenda kuuza kwenye mfumo, taarifa za bei ya mfumo zinajulikana hata kwako. Kesho kitatokea nini? Hutakubali wewe uniuzie mimi alafu katikati hapa upate faida kubwa kiasi hicho. Sijui kama unanipata. Kwa hiyo unaposema kwamba unaleta mzigo wako unauweka hapo na unasahaulika, hulipwi,